Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni kama Timbulo ameamua kumjibu King Kiba kiaina. Hii ni baada ya Alikiba kudai kwamba Timbulo yupo kati ya wasanii ambao wamewahi kupiga pesa mikoani kwa kutumia jina lake. Alikiba alidai kwamba Timbulo amewahi kwenda sehemu mikoani huko kwenye zile chaka chaka, akaenda kupiga show sehemu na kujiita kwamba yeye ni Alikiba. Watu waliingia wakatoa fedha nyingi na Timbulo akasepa na hizo pesa. So Alikiba alikuwa kwenye 1 na 2 akiulizwa na mtangazaji Skywalker wa SNS siku akiizindua rasmi media yake ya Crown Media. Sasa Timbulo tangu kipindi hicho mpaka leo alikuwa hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na hii issue ambayo Alikiba alizungumza, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonekana posti mpya ambayo hii picha aliposti siku ya jana na ameandika fake king and then akamaliza na emoji ya kucheka, fake king. Hicho ndicho alichoandika Timbulo. Sasa ukizingatia ni kwamba maana ya neno fake king anamaanisha mfalme asiye rasmi, mfalme ambaye siye, kisha akamaliza na hashtag hola. Kumbuka picha aloposti ameweka mikono juu kuonesha kwamba yeye kasarenda. Sasa kuna baadhi ya comments za wadau kupitia hii post ya Timbulo ambao wameweka comment zao hapa. Naona kama huyu anaitwa Godifea, yeye amecomment, Timbulo ni msanii mzuri sana, anajua, ila sijui kwa nini anatubania mashabiki zake wakati mziki bado anamdai, tumpe mziki bado anamdai, tupe madude mzee. Kuna huyu hapa alicomment King Kiba namba 2. Kuna mwingine hapa anasema kidogo niseme Alikiba. Huyu mwingine Kobe Msabila yeye amecomment na ukala kibunda shua, akamaliza na kicheko. Lakini kuna mwingine hapa amecomment kufuatia kile alichosema Kiba kwamba ulishawahi kuperform nyimbo zake na wewe kujiita Kiba au vipi? Au vipi Timbulo? Ili naona dongo la Kiba. Kuna huyu aliye comment mashabiki zako tuna imani na wewe Timbulo. Kuna huyu anasema kaka, rudi shule ukafundishe, kwa nini ulikataa ualimu wewe? Kuna mwingine hapa anasema dogo upo maana umepotea sana. Huyu mwingine amecomment na ukala kibunda shwa. Mwingine hapa amecomment we jamaa. So comment ni nyingi sana za wadau huko wanataniana na Timbulo. Nadhani Timbulo mwenyewe kaeka post kwa utani tu, lakini hicho ndicho alichoandika, anajiita Fake King. Hii ni baada ya Alikiba kudai kwamba Timbulo amewahi kwenda huko kwenye 1 na 2 akapiga kibunda kwa kujiita kwamba yeye ni Alikiba. Ungefanyaje wewe endapo ungegundua kwamba kuna mtu ameenda kupiga pesa sehemu kwa kutumia jina lako? Nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa sana, bado uko vizuri tu, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.